Wangu wafurukuti. Kimwambia ninakuja, ninakuja. Sasa kama na wewe kwako kuna matatizo ya ndoa, kwako kuna matatizo ya nyumba, nyumba yote unaiona kama kuna mkaa wa moto, tafute mie daktari wa mapenzi nikampe darasa mke wako. Mwanaume anahitajika karaha. Mwanaume kama mtoto mdogo anatakiwa alelewe, anatakiwa bembelezwe, anatakiwa petipetie. Watu wasema sasa hivi kuna kusinga, kusinga toka zamani, kuna unaenda kufanyiwa massage. Mume wako unamruhusu anakwenda saluni kwenda kufanyiwa massage. Kwani usikae nyumbani ukamsinga? Ukamsinga bwana ngozi laini. Wakaongea sauti 21 za mahaba, yakaja akakujibu sauti 11 za mahaba. Watu hamjui, wanawake tuna sauti 21 za mahaba, lakini wanaume wana sauti 11 za mahaba. Unaongea na mpenzi wako kama vile unaongea na mtu unamdai deni, na kwamba utanipa shilingi 40,000 yangu. Unaongea na mume wako, mtu sasa kuzuia, anaongea na nani? Mnafinyana, anaongea na mpenzi wake, sauti ulainishi. Unaongea na darling, unasema hello darling, sweet, uko wapi bebe wangu? Umekula? Ndio watu wanaanza hivyo kwanza, umekula mchana? Yaani huwezi kuamini baby, nimekaa ghafla, moyo wangu umeniuma, sura yako ikajaa usoni. Alafu ingia mwambie naomba shilingi 40,000 uone kama atachomoa. Eti unaomba uko wapi? Toka juzi nikuombe 40 hutaki kunipa. Mtoto wa kike ukashikwa ukateleza, mwili wote nyororo. Mume atatoka atakwenda wapi? Shoga yangu, mafuta unayapaka usoni hapa huku kote, ukishakoga maji unatafuta nguo zako unavaa, ukimaliza eti ndio unachukua lotion unaanza kupaka hapo, unapaka hapo, unapaka ngozi. Mtu akikugusa kama ya mamba, tena mamba mwenyewe aliyekufa bora taki wa majini akashikwa akateleza, utasema nini? Akakutana na mimi Mariam wa Migomba, mume wako atachomoka atakwenda. Naye mwanaume anatafuta mahaba, kahangaika toka asubuhi saa 12 anataka akae chini atulie, akikugusa hivi ngozi yote ndugu yangu imekakamaa kama mamba aliyekufa. Lakini mtoto ukashikwa ukaenda. Na ndio maana watu wanakuambia hivi, uzuri wa ndege manyoya, uzuri wa mwanamke kujiamini. Waweza kupita na woo lako hapo unakwenda nalo. Mariamu nkapitwa kama niliambiwa shweni kafie mbele, lakini wako nkamchukua. Upo. Mume haulizwi kwa karaha, mume anaulizwa kwa maneno matamu. Bebi wangu, maana siku zote tuna style ya bebi. Hani wangu ndo style, lakini yote 9 10 mwite jina lake, lakini jina lake linaitwa kwa ufasaha kabisa. Kama mimi ninavyomwita mume wangu, mwita Ridhaa. Utakunywa chai ama utakula ugali? Atanijibu. Sauti nalainisha, lakini we utakunywa chai utakula ugali? Kuna wanaume wengine wanatamani kuulizwa na wake zao utakula nini, lakini hawaulizwi. Kuna wanaume wengine wanatamani wapelekewe zawadi na wapenzi wao, lakini hawapelekewi. Sio kwa.